Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION leo, moja kati ya mambo ambayo yameshangaza watu wengi ni kuiona picha ambayo unaitazama hapa. Anaonekana Paula, halafu anaonekana Rayvanny, huku pembeni inaonekana logo ya NLM Next Level Music, na huku pembeni pia inaonekana logo ya WCB Wasafi. Unaambiwa Rayvanny pamoja na Paula wamekaa kwenye wimbo mmoja ambao unaenda kwa jina la Love, kama ambavyo unaweza pia ukawa unaona hapa wameandika Love ya LOVE, yani mapenzi ama mahaba. Wimbo mpya, brand new song kutoka kwa Rayvanny ambao ndani anaonekana Paula umetoka, na kwa majina kama ambavyo unaweza kawa unasoma hapa na unasoma na mimi, unaenda kwa jina la Wanaweweseka. Rayvanny Wanaweweseka official music video imetoka muda mfupi uliopita, ambapo Rayvanny ndani amemshirikisha video vixen mpenzi wake kwa namna ambavyo amekuwa akijionyesha kwenye mitandao ya kijamii. Namzungumzia Paula wa Kajala, na wote kwa pamoja wana share the good moment, kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona hii picha ambayo inawaonesha wote wawili wakiwa pamoja na kwenye mapozi ya mahaba. Kuanzia picha ya kwanza hii ambayo inaonekana Paula amemkumbatia Rayvanny, ameshikilia mabega na ameuzungusha mkono kama ambavyo unaweza kuwa unaona, lakini pia kama hii picha ambavyo inaonekana Rayvanny akiwa yuko nyuma ya Paula, then Paula amejilaza kwenye kifua cha Vanny Boy aka Rayvanny. And we got this news. Ni moja kati ya habari ambazo zimeshitua watu wengi. Narudia, ni moja kati ya habari ambazo zimeshitua watu wengi. Ile picha linaanza, Paula na Rayvanny wanaonesha mahaba ya kufa mtu kwenye video. Yaani Paula anaonesha ni kwa namna gani ambavyo ukaribu wake na Rayvanny umevuka mipaka ya kaka na dada, ama kama dadi, kama vile ambavyo tulipata nafasi ya kuweza kusikiliza kwenye baadhi ya vitu ambavyo viliwahi kupita kipindi cha nyuma. Nadhani wewe ni sehemu ya watu ambao waliwahi kubahatika kuziona baadhi ya video ambazo kabla ya kuja neno love kama ambavyo linasomeka hapa, tulifanikiwa kuweza kuona Paula aliweza kusema kwamba yeye pamoja na Rayvanny hawana mahusiano kivile, yani hakuweka wazi kivile ya kwamba wako kwenye mahusiano ambayo yako deep. No, haikuwahi kuwa vile. Lakini hii video ambayo imeweza kujitokeza ya Wanaweweseka, Paula akiwa amedamshi kama ambavyo inaweza kuwa unaona, ni moja kati ya video ambazo zimeweza kuja kujibu kidogo baadhi ya tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea. Watu wanasema wana project, wana project, wana project. Kuna kitu ambacho kilikuwa kimeshajitokeza before, watu wakawa wanasema kwamba kuna project ambayo inaenda kujitokeza, na hii project itakuwa ni project ambayo atakuwepo Paula ndani, na of course hatujui kama itakuwa ni project hii ya Wanaweweseka, kwa sababu Paula na Rayvanny kama ambavyo inaweza kuwa unaona wako kwenye ulimwengu wa mahaba, na sio tu kwamba wako kwenye ulimwengu wa mahaba, bali wako kwenye ulimwengu wa mahaba ambao wanaonesha kwamba wanapendana kweli kweli na wanapendezana. Mwana HAS-BILLION, ukitazama vizuri hizi picha ambazo nakuonesha, na huu ni mkanda mzima wa video nzima ambayo awameweza kushare pamoja na sisi, unaweza kaona kwamba inaonyesha kabisa Paula na Rayvanny nje ya project wana chemistry fulani hivi ambayo inakuja hivi alafu kama inakataa, inakuja kama inakaa alafu kama inakataa at the same time. Yani ni watu ambao inaonyesha kwamba wako tayari na ukaribu wa hali ya juu. Mwanzoni mimi of course pia nilikuwa ni sehemu ya watu ambao nilikuwa siamini sana 100% kama Paula na Rayvanny wanaweza kawa wako kwenye ulimwengu wa mahusiano, kwa sababu tulikuwa tunajua namna gani ambavyo Rayvanny anajitoa, namna gani ambavyo Rayvanny anampenda sana Rayvanny. Mpaka sasa hivi bado ni sehemu ya watu ambao wako wanaonesha kwamba wana ukaribu fulani hivi, kwa sababu Rayvanny amekuwa akikataa kabisa kuruhusu ili penzi lake na Rayvanny liweze kufa. Kwa hiyo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafight sana kuhakikisha kwamba ili penzi linaendelea kuwa pale. Sasa Rayvanny na Paula Ameweza kuachia pia hii video ambayo inaenda kwa jina la Wanaweweseka, na kwenye hii video kuna mambo mengi mno ambayo nimepata ya time ya kuweza kuyaona. Kuna hizi picha za kwanza ambazo unaziona ni picha ambazo ziko focused kutoka eneo ambapo kulikuwa kuna kibanda ambacho kimeandika love wakati ndo kwanza kabisa ilikuwa imeanza. Kuanzia hapa kwenye hiki kibanda unaweza kuona unaona, Yes, wameandika love na imekaa hivyo. Lakini pia kuna sini ya pili ambayo ndani imeonekana wakiwa pembezoni mwa ufukwe wa bahari na kigari ambacho pia mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unakiona. Hiki kigari bwana kimekuwa ni moja kati ya vigari ambavyo vimeleta picha nzuri. Kimefunguliwa, nyuma kina siti moja tu ambao wanakaa wapenda nao. Rayvanny pamoja na Paula akajitoa ndani ya gari wakaja kukaa pembezoni mwa ufukwe kama ambavyo unaweza kuwa unaona, na ikatengeneza pia picha fulani vitamu sana. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kuona baadhi ya caption kadhaa ambazo zinaonyesha wakiwa kwenye ulimwengu wa mahaba kama ambavyo unaweza kuwa unaona hapa. Inaonyesha kabisa ni watu ambao they are in that love we cannot explain, yani we cannot explain kabisa. Na then baadaye Rayvanny kuna baadhi ya picha ambazo walikuwa wanazikua zinamuonesha caption ya karibu kidogo, wanaonesha namna gani ambavyo alikuwa amedamshi. Pembezoni alikuwepo Paula kama ambavyo unaweza kuwa unaona. So hata hii picha ilikuwa tu ni caption ya haraka sana. Video ama kamera ilimnasa kwa ukaribu sana, lakini kiuhalisia ni kwamba alikuwa yuko bado na Paula na mambo yanaendelea pembezoni kama ambavyo unaona, kama ambavyo pia nilikuwa nimekuambia, ni watu ambao walikuwa wako pembezoni mwa ufukwe wa bahari na kuna ki TV fulani hivi kinaonekana, unaweza kuona kiona kwenye kichwa cha Rayvanny hapa, lakini sijajua kinafanya nini kwa sababu Rayvanny hapa hiki TV kilikuwa kionyeshi kitu chochote. Nadhani kwa sababu pia tu ya masuala ya kuweka mandhari fulani hivi ambayo anaweza kaja akapendeza kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia nimepata nafasi nzuri ya kuweza kuona namna ambavyo kwa upande wa Paula alikuwa amedamsh, kama ambavyo picha pia unaweza kuwa unaiona. Ni moja kati ya picha ambazo zinaonyesha kwamba Paula alikuwa ametokelezea, amependeza, na zimeleta pia picha fulani hivi ambayo inaonyesha kwamba Paula na Rayvanny wana chemistry pia ambayo inaenda. Wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wazuri wanaweza kaona kabisa kuna chemistry fulani hivi ambacho kinaenda. Hizi picha nadhani zinadhihirisha hilo. Yeah, zinaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikawa kinafanyika baina yao. Lakini pia waliweza kushare hizi moment zote za picha ya kibanda cha simu, lakini pia na moment za picha ya bichi ambayo ni hii hapa, Paula pamoja na Rayvanny. Lakini pia baadaye walikuja kushare pia hii picha. Sasa hii ndo kiboko yao. Ukitazama vizuri kabisa kwenye hii sini nyingine ambayo wao wameamua kutuonesha, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo kwanza imeshutiwa usiku sana, lakini pia wametengeneza katikati ya miti mizito mikubwa miwili. Mti wa kwanza umeshika nguzo mbili na mti wa kwanza pia ama wa pili kushoto mwao umeshika pia nguzo vile vile. Ni moja kati ya moment ambayo pia inaonyesha kwamba kwenye hii video walijaribu kuweka creativity kubwa, lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba the video was good, lakini pia wameenjoy wote kwa pamoja kuwa pale. Nimepata nafasi ya kuweza kuona picha hizi. Hizi picha wamezipiga ikiwa kwenye pale pale kwenye mti, kwa sababu ukiangalia wamekaa kwenye sofa, kwa nyuma kuna giza fulani, lakini kuna kamba mbili kwenye kichwa cha Paula kama ambavyo unaweza kuwa unaona, ambazo hizo ni hizi ambazo unaziona. Lakini pia ukitazama muonekano wa Paula hapa hautofautiani sana na ule ambao alikuwa nao yuko beach, ambao ulikuwa ni huu hapa. Kwa hiyo it means kwamba hapa beach nyuma yake kulikuwa na miti ambayo hiyo miti ndio imeweza kutumika pia kuweza kuwaunganisha pamoja. Ukiangalia hiki kitu na hiki, utofauti tu ni kwamba hapa kwenye hii anaonekana Paula amevaa maua, lakini kwenye hii amevaa kofia. Kwa Rayvanny utofauti wa hapa na ule pale ni kwamba hapa anaonekana yuko nomo, amevalia nguo ambayo inazuia kidogo baridi, lakini kwa hapa amevalia koti tu la kawaida. So ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukawa unaviona. Lakini pia nje ya hivi ambavyo tunaweza tukawa tunaviona hapa kwenye hizi picha ni kwamba Rayvanny pia aliweza kushare na sisi kipande ambacho kinaonekana kwenye hii video, ambacho kwa upande wao walikuwa wanaonesha wako kwenye mazingira fulani hivi ambayo waliweza kushare baadhi ya matunda kama ambavyo unaweza kuwa unaona, mazingira fulani hivi ya Kiafrika zaidi, lakini ya mahaba zaidi. Na baadaye pia wakawa wameshare Mwanzoni nyuma niliwaonyesha wakiwa baharini, lakini hapa tunaweza tukaona kwamba hawako tena baharini tu kwa pembezoni ufukweni, hapa wako ndani na kitanda kiko ndani kabisa ya maji ya baharini, kama ambavyo unaweza kuwa unaona wao wako jiwe bwana, hela zinatafutwa ni hatari. Na hizi picha ndo picha ambazo walikuwa wako juu ya hicho kitanda baharini, ambapo Paula alikuwa amevalia nguo nyekundu na wigi lake jeusi kama ambavyo unaweza kuwa unaona, lakini anaonekana na kunywa kinywaji ndani ya glass ambacho hatuwezi kujua kama ni soda ama ni wine. Lakini pia unaweza kaona pia kwa mbali kidogo hii picha inaweza kuwa inawaonesha Paula pamoja na Rayvanny. Lakini pia kuna hii ambayo inaweza pia ikawa inaonesha ukaribu wao zaidi, wakiwa wako focused, wamevalia nguo zote ambazo zinafanana, red by color, Rayvanny pia red by color. So ni moja kati ya moment ambazo zimeweza kujitokeza wakiwa katikati ya bahari. Lakini pia mwana HAS_BILLION, kuna hii scene ambayo walikuwa wako ndani, kuna kibaiskeli pembeni, Rayvanny na Paula kama ambavyo unaweza kuwa unaona. Ni baadhi ya moment ambazo tumepata ya time ya kuweza kukutana nazo. Nadhani pia umepata nafasi ya kuweza kuziona mara baada ya kuweza kuitazama hii video. E bwana, kuna hii scene pia ambayo wako kwenye kochi. Hili ni moja kati ya makochi ambayo yameweza pia kuleta muonekano fulani hivi mtamu. Yani muonekano mtamu hivi ambao ukitazama unaona kabisa ye walikuwa wamedamsh, lakini pia wamependeza. Na hii zote ni moment za indoor ambapo walikuwa wamekaa kwenye mazingira mawili. Hii hapa ambayo ina background nyekundu na wamevaa nguo fulani hivi za silver, na hii ambayo ina background fulani hivi ambayo sio nyekundu lakini wamevaa nguo zenye rangi ya yellow, njano fulani hivi. Lakini pia kuna scene nyingine ambayo nilipata time ya kuweza kukutana nayo mara baada ya kuweza kuitazama hii video kwa ukubwa zaidi. Ilikuwa ni scene ambayo unaweza kuwa unaiona Hii na ile ya kwanza ina tofauti. Tofauti ni kwamba tu walikuwa wamesimama na ile pale walikuwa wamekaa. Lakini pia oi nioni kwamba wametupatia hizi scene kubwa zaidi tatu. Ya kwanza na scene ile ambayo walikuwa wamekaa kwenye coach hii hapa, na baadaye pia mwana HAS_BILLION akaja kushare na sisi hii ambayo alikuwa kwenye maji hapa, ambao hii ndo close up ya kwao na hii ndo close up ya kwao, na then wakawa wamekuja kushare na sisi hii ambayo walikuwa kwa msituni kabisa, yani msituni kabisa. Ni moja kati ya moment ambazo zilikuwa ni nzuri pia, and I guess pia umepata nafasi ya kuweza kuiona. Na ya kwanza kabisa ilikuwa ni hii ambayo walikuwa wako pembezoni, na hii ambayo walikuwa wako kwenye kibanda cha simu. So it is scene nne nimezipata, lakini kwenye hizi nne zote wametoa vizuri. Nadhani umepata nafasi ya kuweza kuiangalia moja kati ya nyimbo ambayo imeweza kuachiwa ikiwa ina video vixen ni Paula na kushangaza watu wengi sana. Love Wanaweweseka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.